Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali radhiallahu anhu afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Afike Madina
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Hijria alikaa wapi siku tatu?
kwenye pango la Thauri,
Pango la Sauli liko wapi?
maili 5 au kilomita 8 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka Tawi la Ngaboma. Nipo na kijana mbele yangu hapa, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Mubaraka Emmanuel, natokea katika tawi la Nyankora mkoa wa Simiyu.
Tunaanza kuulizana maswali kama ifuatavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhamia ili arudishe amana za watu alizokabidhiwa?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali radhiallahu anhu afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Afike Madina
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Hijria alikaa wapi siku tatu?
kwenye pango la Thauri,
Pango la Sauli liko wapi?
maili 5 au kilomita 8 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Naam, alifuatiwa na makafiri wa Maka mpaka kwenye uso wa pango la Thauri.
Mtaalamu wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Thauri alisemaje?
Nyayo zao zinaishia hapa na haziendi mbele.
Wakuu wa Maka walimwambia nini yule mahiri wa kutafuta nyayo?
Hakuna mtu ndani, mbona kuna njiwa na mayai yake na nyumba ya buibui.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alipowaona makafiri waliofika hadi usoni mwa pango na alikuwa anawasikiliza sauti zao, aliogopa. Mtume alimwambiaje?
Ra tahadhani ina ramana, usihofu, Mungu yu pamoja nasi.
Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyotumika kwa safari ya kawaida.
Miongoni mwa waliotoka kumtafuta nani aliyemwona Mtume njiani?
Suraka bin Malik,
Suraka bin Malik alipotaka kuwakaribia Mtume na Abubakar radhiallahu anhu ili awazuru, je, kilimtokea nini?
farasi wake alikwama kwenye mchanga mara tatu na kukataa kwenda mbele, na alipotaka kupiga ramli ilikuwa inaenda kinyume na matakwa yake, hivyo aliacha uamuzi na akaomba amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiriaje Suraka bin Malik?
Unaonaje ukivaa bangili za dhahabu anazovaa mfalme wa Irani?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Hapana, alikuwa si Muislamu wakati ule na baadaye alisilimu.
Suraka bin Malik alisilimu wakati gani?
Alisilimu wakati wa ushindi wa Maka,
Lini Suraka bin Malik alizivaa bangili za dhahabu?
wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu
Katika safari ya Hijria, Mtume alipumzika wapi?
mjini Quba,
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
kilomita 15.5,
Mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
siku 14.
Kwa sababu gani Mtume alikaa mjini Kuba siku 14?
Kwa sababu alikuwa anamsubiri Hazrat Ali radhiallahu anhu afike ili waende Madina pamoja na yeye.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Mjini Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwaje kabla ya kuhamia Mtume?
Yathribi,
Neno Yathrib maana yake nini?
sehemu ya ugonjwa wa ugomvi.
Mtume alipohamia katika mji wa Yathrib ulianza kuitwa kwa jina gani?
Madinatu Rasulu,
Maana ya Madinatu Rasul ni nini?
mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini katika mji wa Kuba?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Kuba na ndio msikiti wa kwanza.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Maka?
Miaka 53.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi mji wa Maka baada ya kupata utume?
Miaka 13.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mtume alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Alitumwa kwa ajili ya watu wote dunia nzima.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Nabawi ambao ni msikiti wa Nabii,
Ni yapi majukumu ya mtume au nabii?
ili kuongoza watu sawa na maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuwafundisha hekima na kitabu na kuwatakasa wanaomwamini.
Mtu wa kwanza aliyetoa azana alikuwa anaitwa nani?
Ni saba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Bilal radhiallahu anhu, asili yake ni Uhabeshi.
Msikiti wa kwanza uliojengwa Madina unaitwaje?
Masjid Nabawi ambao ni msikiti wa Nabii.
Ni mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika Qur'an ndani kwa jina lake ndani yake?
Mara 4.
Toa tafasiri ya sura Al-Ahzab aya 41.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mbora wa manabii.
Miraji ni nini?
Miraji ni safari ya kiroho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa mbinguni.
Isra ni nini?
Isra ni safari ya kiroho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa Madina hadi Baitul Muqaddas.
Baitul Muqaddas ni nini?
Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu ambamo mitume walimosali wengi wa kizamani.
Neno masjid maana yake nini?
Ni sehemu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.